Tambulisha tena kwa mara nyingine, kwa majina naitwa Julius Anset Ambrose, ni mwenyekiti wa Injili Casfeta Tayomi-MUST. Bwana Yesu asifiwe. Na umati mkubwa unaoona tuko nao pamoja na wanafunzi pia wenzetu wa chuo cha MUST, maana yake ni Mbeya University of Science and Technology, au kwa Kiswahili nasema ni chuo cha Science na Teknolojia Mbeya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa sana. Bwana apewe sifa sana. Kutokana na muda wetu umeenda sana, napenda kumkaribisha mwenyekiti wangu, tunamkaribisha mama. Amina.
Ongeza makofi zaidi hapo, zaidi hapo, zaidi hapo. Haleluya. Tumepewa agizo. Tumepewa agizo. Tumepewa agizo. Tumepewa agizo. Hatutatulia. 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 Umeme ukatike, hatutatulia. Mvua inyeshe, jua liwake, jua liwake, mambo yaende isivyo, na utukufu unaongezeka siku hadi siku. Utukufu kwa Bwana. Tunamshukuru sana sana Bwana Yesu ambaye anazidi kutupa nafasi kutangaza na kutabiri habari hizi njema katika anga hili na viwanja hivi. Haleluya. Haleluya. Wakati mwingine hata ambapo adui anajinua, lakini Mungu akishajifunua, adui hata akijinua hawezi kupenya. Na hivyo pasipo kupoteza muda, tunaendelea na mkutano wetu, na ni siku ya pili tena, lipo neno kutoka kwa Bwana kwa ajili ya mji wa Matunda. Haleluya.
Hakuna uchawi, hakuna ufalme unaosimama mbele yetu. Tumempokea Yesu. Wanaume anakaa ndani yetu. Hawatuteteleki, hatutikisiki. Tunaye Yesu. Haleluya. Yes. Yes, mtu wa Matunda. Yuko ndani ya Yesu. Mtu wa Matunda, nakwambia unachelewa. Dada yangu unachelewa. Yaani muda ndio sasa. Hauwezi kupita katika ubinti wako salama bila Yesu. Hauwezi kupita ukaka wako salama bila Yesu. Hakuna nguvu za giza zitainuka juu yako. Hakuna falme zitainuka juu yako. Unavyoniona hivi, kuna mganga anatafuta namna ya kunifanya, lakini anashindwa. Sababu ni nini? Yuko mfalme wa wafalme. Tumekuja Matunda, lengo ni moja, umpokee tukuletea habari zake njema. Umpokee mwanaume akifanya makao ndani ya maisha yako, hakuna falme itasimama ndani ya maisha yako. Haleluya. Mfaa sana ndani ya Yesu. Kwa majina naitwa Shedrack Sanga, ni mwinjilisti, nimetokea MUST, niko mwaka wa kwanza. Tumekuja na makamanda wa Yesu wanaitwa Casfeta Tayomi-MUST, vijana ambao tunaitetemesha dunia kwa Injili. Shetani anapotutazama anawaza tufanyaje, lakini hana namna, maana ni mali ya Yesu. Leo tunatamani Matunda siwe mali ya Yesu, tuwe kama vile Yesu alivyotufanya sisi. Inawezekana kwa hivi, shida ni moja tu, amua umpokee Yesu. Unateswa na waganga, pole sana. Unateswa na wachawi, pole sana. Unateswa na tamaa. Jana mwinjilisti amenifurahisha, akasema wakati mwako unainuka wa tamaa ya mwili wenzio, ndio tunaamka na mwamko wa kwenda kuhubiri Injili, tunaamka na mwamko wa kwenda kwenye maombi. Ni kunena kwa lugha, ni kuomba tu. Ndio mwamko wa vijana tuliokoka, hiyo kiu na shauku tunatamani ndani ya Matunda ijayo, na inawezekana, maana mwanaume wanaume tumekuja naye kama alivyo Matunda. Haleluya. Wanaume yuko Matunda. Yesu tumekuja naye mahali hapa. Tena ukimpokea huyu au kaka yako utakuwa salama. Kama ukimpokea huyu au binti wako utakuwa salama. Kama ukimpokea huyu mwana wako utakuwa salama. Kama ukimpokea huyu baba wako utakuwa salama. Kama ukimpokea huyu mzee wako utakuwa salama. Hakuna ujasiri bila Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikwambie, unaweza kuwa na mchumba lakini akakuchiti. Yes. Unaweza kuwa na mume akawa na mchepuko. Yes. Unaweza kuwa na rafiki lakini akawa anakurafikia. Yuko rafiki anayeambatana na mtu kuliko ndugu. Huyo ni Yesu. Ukimpokea ataambatana na wewe. Ukimpokea atakaa na wewe katika maisha yako. Pole ambao hauna Yesu. Pole kwa herufi kubwa. Yaani ni pole kwa herufi kubwa, lakini haujachelewa. Saa bado ipo. Leo una uwezo Ndio.
8 sura ya 24.
Rudia tena
Lakini yuko rafiki, yuko rafiki, ambatanaye na mtu
yuko rafiki, yuko rafiki kuliko ndugu. Huyo ndio Yesu tuliyemleta, anaambatana na mtu kuliko ndugu. Huyo ndio Yesu tuliyemleta, anaambatana na mtu kuliko ndugu. Haleluya. Anasema yuko rafiki anayeambatana na mtu kuliko ndugu. Ni Yesu pekee anayeambatana na mtu kuliko ndugu. Ngoja nikwambie, huyo rafiki anayekwambia usiokoke, kuokoka ni ushamba. Utakapokufa utaachana naye hapo hapo, msala utakuwa ni wewe na Mungu.
Yes.
Jiulize, ukifika pale utajibu nini kwa ile ukahaba unayofanya Chunya? Jiulize, ukifika pale utasema nini kwa wanaume wote uliotembea nao Chunya? Jiulize, ukifika pale kwa baba utasema nini kwa wanaume unaowaharibu? Jiulize, umeharibu mabinti za watu. Jiulize, umeharibu vijana wa kiume. Jiulize, umepelekanisha ndoa za watu. Ukifa utakuwa wapi? Lakini Biblia inasema yuko rafiki anayepatana mtu kuliko ndugu. Huyu akikaa ndani yako atakushauri. Wewe tumwache Yesu, tunaanzia wapi? Tunaanzia wapi? Mpokee, mpokee Yesu leo. Usifanye moyo wako kuwa mgumu baba. Wewe unakubaliki rafiki anakushawishi, alafu usiku unakabwa na wachawi. Mwanangu, unakabwa na kibibi. Wewe uko serious? Tuko miamba ya Yesu, makamanda tuliokoka, tuko vizuri. Baba anakaa ndani yetu, hakuna falme inatutetemesha. Mwanangu, tukipita hata waganga wanasema hii togo nitaiangusha lini? Lakini kila anapopanda kutuangusha, yale ya jana tunapanda pia na makasa yale. Tunanena kwa lugha, tunasema neno, tunaita juu ya Mungu, hatujaona akitutetea. Mwanangu, hatuanguki leo wala kesho. Yesu tuliyempokea ni mfalme zaidi ya wafalme. Mwanangu, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Leo mkabidhi Yesu. Sio kwamba ni wajinga kuja Chunya.
Hapana.
Yaani Mungu anakupenda sana. Anakupenda sana nikwambie. Ndio maana ametuma makamanda toka Misri waje leo wakwambia habari za Yesu. Anajua ya kwamba kuna magonjwa yamekukamata. Anajua kwamba kuna tabu imekukamata. Anajua kwamba kuna vifungo umefungwa. Unakaa nyumbani, unaenda kwa mganga lakini hana msaada, vile vifungo bado vinakufunga. Anajua hayo Yesu. Akasema, wanangu, nendeni kule Chunya, nendeni Matunda, mkawaambie watu, mkawakomboe. Nasi tumekuja mbele ya Baba, tunakwambia mbeba mizigo ni Yesu. Usihangaike kwenda kwa waganga, hawana uwezo wa kukubebea mizigo. Usiende kwa wachawi, hawana uwezo wa kukubebea mizigo. Yupo Yesu mbeba mizigo. Yupo Yesu mbeba mizigo. Mpokee leo huyo, mpokee leo huyo. Usifanye moyo wako kuwa mgumu. Nielewe mtu wa Chunya, nielewe vizuri, mpokee Yesu katika familia yako. Mathayo 11 mstari wa 28 anasema hivi, njooni kwangu ninyi watu wa matunda siei mliofungwa na wachawi. Anasema hivi, njooni kwangu matunda mliofungwa na uzinzi. Anasema hivi, njooni kwangu matunda mliolemewa na ulevi.
Yes. Yes.
Anasema hivi ya kwamba njooni kwangu matunda mliolemewa na magonjwa.
Yes.
Baba malizia.
Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo,
Nami Pokea Yesu leo, anakupumzisha katika magonjwa yako, katika vifungo vyako, katika tabu yako, katika dhiki yako, anakupumzisha.
nitawapumzisha. Yes. Yes.
Shida ni moja, sauti ni moja, mpokee mwamba awe Bwana Mwokozi wa maisha yako. Ajifanyaye marafiki wengi ni kwa uangamivu wa nafsi yake mwenyewe, lakini yuko rafiki anayeambatana na mtu kuliko ndugu, ambaye ni mwanaume wanaume, Yesu Kristo aliyeshinda kifo na msalaba. Narudia hii kauli ielewe. Ubinti wako bila Yesu sio salama. Ubaba wako bila Yesu sio salama.
Yes.
Umama wako bila Yesu sio salama.
Yes. Ndio.
Ndoa yako bila Yesu sio salama.
Yes.
Ndoa imesumbua, njoo kwa mwamba Yesu. Ujana unazingua, njoo kwa mwanaume Yesu. Ubinti unasumbua, njoo kwa mwanaume Yesu. Anatengeneza maisha yako. Mwanangu, Yesu ndiye anayeweza kubadilisha maisha yako. Yuko mmoja tu mwanaume aliyeshinda kifo na msalaba, anaitwa Yesu. Huyu akiingia ndani ya maisha yako, akifanya Akifanya makao kwako, anabadilisha historia yako, anabadilisha muonekano wako. Si historia mwanangu, makamanda hao unaona wamebadilishwa na Yesu.
Yes.
Alivyowabadilisha wao, wewe atakubadilisha.
Yes. Yes.
Alivyotubadilisha sisi, wewe atakubadilisha.
Amen. Yes.
Mpokee Yesu, afanye awe Bwana na Mwokozi katika maisha yako.
Amen.
Ile historia ya ukahaba anaenda kuifuta, ile historia ya umalaya anakwenda kuifuta, ile historia mbaya anakwenda kuifuta.
Amen.
Anasema imekuwa hivi, imekuwa hata yale matenda dhambi ambayo shetani anayatesa, amesema tukiwa ndani ya Kristo tumekuwa kiumbe kipya. Yaani leo ukimpokea Yesu unafanyika kiumbe kipya. Leo ukimpokea Yesu historia ya ukahaba inafutwa. Leo ukimpokea Yesu historia ya malaya inafutwa. Leo ukimpokea Yesu ule mozezea wa kaka inafutwa. Unakuwa kiumbe kipya, unaanza maisha mapya na Mungu anaanza kukuangalia tangu hapo.
Yes.
Haleluya. Mimi mwenyewe namwambia Bwana nije kuwa na ndoa nzuri kwa sababu bado ni kijana.
Yes.
Unapenda kuja kuwa na watoto wazuri, unapenda kuja kuwa na kazi nzuri, lakini mwanangu, kuna sharti moja tu.
Ndio. Yes.
Baba, sema hiyo.
Sharti linasema mwenye kushinda ulimwengu.
Ndio. Baba, hiyo tena soma, anza na upya. Watu wa Chunya hawajakusikia, kuna jamaa amelala. Anaposikia hizi kelele za ushindi, aisikia kwa makini. Soma baba.
Sharti linasema mwenye kushinda ulimwengu ni nani?
Ndio. Tena kushinda ulimwengu ni nani? Ndio.
Isipokuwa ni yeye aaminie ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
Yes. Aha. Haleluya.
Amen.
Unajua kuna jamaa anakuambia anapanga mipango ili nipate kushinda ujana.
Yes. Aha.
Mwanangu, unaushinda ujana kwa mipango?
Aha.
Unataka ushinde ubinti kwa kuseti mipango? Unataka useti ndoa kwa kupanga mipango? Uko serious kabisa? Nyakati na mume wako yuko anapanga na mtu mwingine. Anasema hivi, mwenye kuseti ndoa nzuri ni nani?
Yes.
Isipokuwa yule aminia kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Mwenye kushinda ujana ni nani? Ni yule tu aminia kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Ukimwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, atakupa nguvu isiyo ya kawaida ya kuweza kupita vizuri katika ujana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukimwamini huyu Yesu, anakwenda kulinda ndoa yako zaidi ya vile mganga alivyolala na mke wako akijua amemtetea.
Yes. Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unajua kuna stori za waganga za kichafu. Mimi baba zangu waga naangalia nasema, ipanitoa ningekuwa sijasoma nisingeweza kufanya kile kitu. Mimi nakupa pole, herufi kubwa pole, kwa sababu huyo kuku mjamaa anaenda kula supu yeye na watoto wake. Kwa kumaliza vizuri, anakutumikisha fahamu zako uende kwa waganga. Lengo lake ni moja tu, ufilisike. Ukifilisika anakwambia ulivunja masharti. Sasa anakwambia kalete kuku wa kijani. Na huyo kuku wanatumia akili.
Oh.
Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani nitakupa masharti mengine utaweza, afu nakuja kukupa bonge sharti.
Yes.
Hiyo mwanangu, hata upambane huwezi. Nishajua mwenyewe, najua nimekupa bonge sharti, hata upambane huwezi.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ila yuko mwanaume wanaume anaitwa Yesu.
Ndio. Yes.
Ukimpokea huyo leo, akifanya makao ndani yako, kila jambo linakwenda kwa jepesi mbele yako.
Yes. Ndio. Yes.
Hakuna ugonjwa utasimama mbele yako.
Yes.
Hakuna zinaa itasimama mbele yako.
Amen.
Hakuna mafarakano ya familia itasimama mbele yako.
Amen.
Hakuna watoto kuteswa kusimama mbele yako.
Amen.
Bwana atalinda watoto wako mashuleni.
Amen.
Bwana atalinda biashara yako. Anajiuliza, anakwambia sasa tembea na wanaume zaidi ya 10. Unajiuliza, yaani ni nusu ya miaka yake katembea na wanaume. Inaumiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kijana ni mdogo, anakwambia ametembea na mimama. Unajiuliza, Mungu, huyo kijana ana shida gani? Leo nakwambia mpokee Yesu, shetani asipate nafasi katika maisha yako. Mpokee Yesu baba wa Chunya, mpokee Yesu baba wa Chunya, mpokee Yesu kijana wa Chunya, mpokee Yesu binti wa Chunya.
Yes. Yes.
Huyo atafanya maisha yako kuwa bora, atabadili historia ya maisha yako, atabadili historia ya maisha yako.
Yes.
Nguvu za giza hazitakuwa na nafasi kwako, ngome za giza, maagano ya kifamilia hayatakuwa na nafasi kwako. Mpokee leo Yesu, anakutenga na maagano ya kibadamu. Kama hujaokoka, utapata wapi maarifa ya kumtoa mwanao katika taabu ile? Utapata wapi maarifa ya kumtoa mwanao katika tabia mbaya ile? Utapata wapi maarifa ya kumtoa mwanao katika taabu ile? Kama hujaokoka, utamfundisha mwanao katika uovu, utashinda kuwatoa wanao katika taabu zao. Ila ukiokoka, Yesu Pia maarifa kwa mzazi, utaweza kubadilisha tabia za mtoto wako.
Yes. Yes.
Pokea Yesu leo abadilishe ujana wako. Amen. Wakati huu kama unajua kuna magonjwa ambayo yamekutesa kwa muda mrefu, viko vifungo ambavyo umetembea navyo kwa muda mrefu, pako mahali ulitamani kutoka kwa muda mrefu, lakini kila unapojaribu unagonga mwamba.
Uzima katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, karibu mahali hapa. Roho wa neema, karibu mahali hapa. Roho wa Bwana, karibu mahali hapa katika viwanja hivi, achilia uzima, uzima uingie, uzima uingie, utakaso uingie, afya ingie kwa damu ya Yesu. Jioni ya leo, kila vifungo vya giza, tosha kila vifungo vya kipepo, tosha kila vifungo vya uchawi, tosha kila vifungo vya ushirikina, tosha kila vifungo vya giza, achia, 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 achia,
Ninakiri ya kwamba kwa ujumbe huu ulioachiliwa kuna nafasi kwenye maisha yangu nimempa rafiki yangu mwingine, nimempa jamaa yangu, nimempa mme wangu, nimempa mke wangu, zaidi ya kukupa wewe Yesu.
Ninakiri kwa ujumbe ulio kuna nafasi nimempa rafiki, nimempa jamaa, nimempa mume wangu, nimempa zaidi ya kukupa.
Jioni ya leo kwa ujumbe huu ninaomba rehema, ninaomba msamaha kwa kutokukutanguliza wewe, kukukabidhi maisha yangu.
Jioni leo kwa ujumbe ninaomba naomba kuto kukabidhi.
Asante kwa rehema, maana kati ya nafsi hizo Bwana zilizosikia neno la uzima hakuna itakayoangamia wala kupotea, bali utakuwa mwanzo wa ukombozi juu ya maisha yao, kwa ajili ya wamama, kwa ajili ya wababa, kwa ajili ya vijana, kwa ajili ya mabinti na watoto, kwa jina la Yesu. Kwa habari ya anga hili la Matunda, tunakurudishia utukufu kwa ajili ya siku ya pili. Asante Bwana Yesu, amen.
Kila roho, kila mipango ambayo imekuwa ikimtesa Esther, Esther tunamkomboa kwa damu ya Yesu. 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 Katika jina la Yesu. Esther tunamkomboa kwa damu ya Yesu. Katika jina la Yesu. Esther tunamkomboa kwa damu ya Yesu. Esther tunamkomboa kwa damu ya Yesu.